Habari. Miongoni mwa taarifa ambazo umepata kuzitazama ni ile ya kuanza kwa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika jiji la Dar es Salaam. Zoezi hili linatarajiwa kuanza kesho Julai 22 na litaenda mpaka tarehe 30 ya mwezi huu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amezungumzia taratibu mbalimbali ambazo zinapaswa kufuatwa katika zoezi hilo, lakini pia akatoa wito kwa wanasiasa na watu mbalimbali kuto kuingilia zoezi hilo ili liweze kufanyika kwa ukamilifu wake. Tutazame taarifa hiyo ambayo ilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki ili kufahamu zaidi ni mambo gani ambayo amesisitiza kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na shughuli za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa mbalimbali. Kazi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura inatumia teknolojia mpya katika mfumo wa uandikishaji ambao unaitwa Biometric Voters Registration BVR, ambao utahusisha matumizi makubwa ya teknahama. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, shughuli hiyo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi itafanyika tarehe 22 mwezi wa 7 2015 hadi tarehe 31 mwezi wa 7 2015 kwa wilaya zetu zote tatu kwa maana ya Ilala, Temeke na Kinondoni. Maandalizi yaliyokushafanyika hadi sasa yakoje? Halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam zimeshafanya maandalizi yote muhimu yatakayowezesha kufanyika kwa kazi hiyo. Pia natoa taarifa tu au wito wa awali kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya uandikishaji siku za mwanzo na wasisubiri mpaka siku za mwisho watakapoanza kufukuzana na hatimaye wanaweza wakakosa nafasi hiyo au wakapata dharura zingine zitakazosababisha wasiweze kupata fursa hiyo muhimu kwa kila Mtanzania ya kuweza kupata fursa ya kupiga kura. Sasa uteuzi wa watendaji wa uchaguzi katika kanda au katika mkoa wa Dar es Salaam ukoje? Watendaji wa uchaguzi wa kanda ya Dar es Salaam wameshateuliwa wakiwemo maafisa uandikishaji returning officers ambao ni wakurugenzi wa halmashauri zetu zote tatu kwa maana ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Halafu vile vile kutakuwa na maafisa uchaguzi, maafisa waandikishaji wasaidizi AROs ambao ni watatu kwa kila jimbo, maafisa waandikishaji wa kata ambao watakuwa ni mmoja kwa kila kata. Kwa hiyo tutakuwa na returning officer ambaye ndio afisa mwandikishaji, lakini vile vile tutakuwa na maafisa wa uchaguzi ambao hawa ndio watakaomsaidia mkurugenzi au returning officer. Ili kuweza kufanikisha zoezi hili ambalo kwa kiwango kikubwa linahusisha matumizi ya TEHAMA, kuna maafisa TEHAMA ambao pia watahusika ili kuona zoezi hili linafanikiwa kwa ufanisi na kwa hali ya juu. Mlisikia katika mikoa mingine kulikuwa na matatizo haya yanayotokana na matatizo ya TEHAMA. Sasa tumejihami katika hilo na tume itahakikisha kwamba kutakuwa na maafisa TEHAMA ili kukabiliana na tatizo lolote ambalo linaweza likajitokeza. Nishukuru Tume ya Uchaguzi. Nilizungumza na mwenyekiti wa tume kuhusu matatizo yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo nikawa nimemuomba tukae pamoja. Nilizungumza na Jaji Lubuva, tukae pamoja Dar es Salaam, wahusika wote, wadau wote wa masuala haya ya uandikishaji, tukae tuone, ili kama kuna matatizo na sisi tutoe maoni yetu, na hasa kuhusu zoezi zima la uandikishaji, ili kama kuna matatizo ambayo tunayataraji yanaweza akatokea, tuweze kuyatatua na waweze kuyatolea maelekezo wenzetu wa tume. Nafurahi kwamba walikubali na tulikwisha kaa pamoja. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mambo yatakwenda kama tulivyotaraji.
Halmashauri zimeandaa vituo kwa ajili ya zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura kama ifuatavyo. Temeke itakuwa na idadi ya vituo 572. Kinondoni itakuwa na vituo 706 na manispaa ya Ilala itakuwa na vituo 396. Jumla ya vituo vyote katika mkoa wetu itakuwa 1684. Kuhusu upatikanaji wa vifaa, kwa mujibu wa utaratibu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa itoe BVR kits kulingana na mahitaji ya vituo. Maandalizi ya kuzipatia halmashauri BVR kits yanafanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kila kituo kutakuwa na BVR kits kwa ajili ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo kila kituo kitakuwa na kit hiyo. Aidha, mafunzo kwa waandishi wasaidizi na BVR kits operators yalifanyika tarehe 19 mwezi wa 7 2015 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 2015 katika manispaa za mkoa wa Dar es Salaam. Halmashauri za manispaa za Kinondoni, Temeke na Ilala zimekutana na wawakilishi wa vyama vya siasa kwa nyakati tofauti na kuwapa maelekezo ya kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwa hiyo matarajio yangu ni nini? Matarajio yangu ni kwamba hakuna operator yeyote wa hizi kits au msimamizi yeyote wa zoezi hili ambaye atasema hakupata mafunzo, hakupata maelekezo. Atakaye haribu au atakaye kwenda kinyume cha utaratibu wa maelekezo, tutasema huyu amefanya makusudi, kwa sababu tayari maelekezo yalikwisha tolewa na wasimamizi wa uandikishaji. Lakini vile vile tunategemea vyama vyetu vyote vya siasa midamu wamekwisha kutana na hawa wakurugenzi ambao ndio wasimamizi wa zoezi hili, returning officers, wameshatoa maelekezo ya tume na wameyaelewa. Ni mategemeo yangu na mategemeo ya serikali kwamba hakuna mwanasiasa yoyote atakayeleta vurugu la kujaribu kuharibu zoezi hili au kupotosha kwa namna yoyote ili zoezi lile. Atakayefanya hivyo atakuwa anafanya makusudi, kwa sababu hawa walikwisha kukutana, na kama kulikuwa na malalamiko au hoja, wakati wake ulikuwa ni huo, wakati walipokutana na wakurugenzi hawa wa manispaa za Kinondoni, Temeke na Ilala. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutashirikiana nao vizuri ili pasije pakatokea upotoshaji au vurugu ya aina yoyote katika zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura. Zipo sheria kidogo tu za hili zoezi linaloendelea. Katika mchakato mzima wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kuna aina ya makosa ambayo hujitokeza ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kuathiri zoezi hilo muhimu, zoezi likaathirika au huyu aliyefanya kosa hilo akapata matatizo kwa mujibu wa sheria. Zipo sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imewekwa katika kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari hilo ambazo zinatafsiri mambo ambayo watu wanatakiwa kuzingatia, ikiwa ni pamoja na makosa yanayohusiana na uandikishaji. Kwa mujibu wa kifungu cha 88 mabano 1 na mabano A mpaka mabano E ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 87 mabano 1 na mabano A mpaka mabano G cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 pamoja na kanuni zake imeainisha makosa yanayohusiana na uandikishaji kama ifuatavyo. Kwa baadhi tu, yako mengi lakini nimechukua machache, kwamba kila mtu ambaye kwa madhumuni ya kutaka kuandikishwa yeye mwenyewe au mtu mwingine akitoa taarifa ya uongo kuhusiana na ombi lolote lake mwenyewe au kwa niaba ya mtu mwingine la kuandikishwa au kupatiwa kadi ya mpiga kura. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa hajafikia umri wa kuandikishwa, ana miaka 16 au 17, lakini anashupaa au anashupaliwa na mwenzake kwamba huyu ana miaka 18. Ikibainika kwamba amelazimisha Kwamba iaminike kwamba huyu ana umri wa miaka 18 kumbe hajafikia. Ikibainika na yule ambaye atakuwa ameshapata tayari kadi ya kupigia kujiandikisha kupiga kura, hilo litakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu.